Ya kushiriki Champions League. Champions League ni maandalizi na ubora. Nyie hamna huo ubora wa kwenda kushiriki Champions League. Tuliwaeleza haya mambo mwezi wa 5 mwaka jana. Tuliwaambia nyinyi hamna ubora wa kwenda. Hatukuambia watu wachie nafasi ya pili, na hilo wala halikuwa lengo letu, na sisi wala hatujilaumu kushika nafasi ya tatu. Tunastahili kwa sababu ya timu tuliyokuwa nayo msimu uliopita. Msimu uliopita hata tungeshika nafasi ya 7, sisi kwetu it was okay, kwa sababu tulikuwa tunastahili kwa aina ya wachezaji tuliokuwa nao. Lakini tukawaambia Azam, hamuwezi Champions League nyinyi, hamwijui Champions League nyinyi. Group stage ya kombe la shirikisho hamjawahi kucheza, hamuwezi Champions League. Acheni hamu, sio swala la kutamani, hamna huo ubora nyinyi Champions League. Wakajitutumua raundi ya nini, preliminary round, watu wameondolewa. Yani kabla sisi hatujaanza hata kucheza, Azam ameshaondolewa Mbande nyumbani kwao mapema vibaya mno.
Karudishwa Mbande.
Na kama mna record, ndio timu ya kwanza kuondolewa. Sijui mnajua hilo eh? Sababu mechi yao ilikuwa mapema. Ndio timu ya kwanza kuondolewa Champions League, Azam FC msimu huu. Kwa hiyo wameweka record nyingine mbaya kabisa barani Afrika. Ndio timu ya kwanza kuondolewa. Kwa hiyo tumefurahi mno wao kuondolewa sana, kwa sababu tulichowaambia kimekuja kutokea hivi sasa. Na wao wenyewe walisema Champions League is not for everybody. Champions League sio ya kila mtu. Kweli wameamini Champions League sio ya kila mtu. Coastal Union wao na wenyewe nimefurahi, sababu hapa katikati walituletea mtima nyongo, kasema okay, acha tuombe dua zetu.
Ubaya
Walituletea ubaya, sisi tumewaletea ubwela. Tumewalipa mchezaji na wao tumewalipa, alafu wakarudisha hela yetu. Tukasema malipo ni hapa hapa, chali kula tatu kavu, ubaya ubwela.
ndio maana halisi ya ubaya ubwela.
Lakini jambo moja la msingi ningependa kuviambia vilabu vya Tanzania, wasituone Simba tumefanikiwa kwenye michuano ya kimataifa wakafikiri ni rahisi. Ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu kweli kweli. Unaona Simba tunamtia Horoya bao 7. Unaona Simba tunamfunga Wydad. Simba tunamfunga Al Ahly. Simba tunafanya ubaya ubwela kwenye Champions League. Sio nyepesi hata kidogo. Unajua hawa wameshatuzoea. Kwa hiyo wanaona okay, kama Simba kafungwa na Prison, maana yake Simba hii kwenye Champions League hata sisi tunaweza tukafanya makubwa. Kumbe ni vitu viwili tofauti. Sasa basi, Champions League inahitaji kwanza uwekezaji wa kweli. Mwekezaji anayeweza kutamba kwenye Champions League Tanzania hii ni Mohamed Dewji. Wengine wana kazi kubwa ya kujifunza Dewji amefanya kitu gani kwenye Champions League. La kwanza. La pili, wanahitaji commitment ya viongozi ambao wao hawana hiyo commitment. La tatu, wanahitaji wachezaji kweli wa Champions League, ambayo yote hiyo Azam FC na timu nyingine hawana. Kwa hiyo sio swala jepesi hata kidogo. Lakini hapa ningependa kuzungumza specifically na Azam FC kwa sababu mimi ni semaji la CAF. Azam iko chini yangu. Azam wasikate tamaa na kuondolewa mapema kwenye Champions League. Simba Sports Club tumefikia utawala wa soka la Afrika baada ya miaka 80 na tangu kuanzishwa kwetu. Leo hii Azam ana miaka 10, sijui 11, sijui mingapi. Atafunga sana msimu huu. Kwa hiyo siku moja nitawaambia sasa Jean Charles Ahoua amefikisha ubora wake wa 20%. Hiyo siku mtaniambia.
Kileleni pa moto sana. Kileleni pa moto sana.
Ya, kwa sasa it's very early kuanza kucount kukaa kileleni, japo tuna furaha lakini ni mapema mno.
Muhimu ni kuhakikisha kwamba tunashinda michezo yetu, na safari hii tumedhamiria kutopoteza hata mchezo mmoja, na naamini hatutoshuka pale.
Kuna watu hawajacheza.
Ni bado tunatengeneza timu au ndo gari lishawaka moto?
Mnaniona vizuri? Naona kuna taa imetoka hapa.
Zuberi, washa basi.
Washeni taa.
Huyu aliotoa taa ameridhika tayari.
Ameridhika.
Twende, imeongezeka, yes.
Ameridhika eh?
Unang'aa.
Bana. Mike ya kitenge.
Tuko hewani.
Hii TV tunaijua mrengo wake.
Hivi?
Hii hapa. Tunaijua mrengo wake. Lakini mwenzetu tunampenda. Hivyo hivyo. Back vocal yako ya hatari mno.
Tuendelee basi semaji. Kwa hiyo gari limewaka au
Tumeishia wapi? Gari bado halijawaka. Ndugu zanguni, lazima tuelezane kweli. Na nyinyi mnajua dada mzuri.
Tuendelee.
Tuna Baba Levo eh? Baba Levo amechagua watu bana.
Mtu wa maana.
Sana.
Mtu na nusu.
usisahau, lakini gari limewaka au halijawaka?
Mimi ni muumini wa ukweli. Kusema kweli timu yetu bado lazima tuelezane huo ukweli. Timu yetu bado sana. Timu yetu bado kabisa hatujafikia kiwango tunachokikusudia. Hatujafikia ubora tunaotaka. Na kwa ufupi ni kwamba hatujafikia standard ya Simba Sports Club. Najua wengi mtakata hapa hapa tu, lakini ndio ukweli wenyewe. Hatujafikia standard ya Simba Sports Club. Na ndio maana we are working very hard kubwa kuhakikisha kwamba timu yetu inasimama kwenye ubora wake. Timu yetu bado tunaitengeneza and we are very happy, very proud kwamba tunashinda, lakini hatujakuwa na ile timu katili, hatujakuwa na ile timu tishio, hatujakuwa na ile timu mafia ambayo inaweza ikakia mtu utatoa utoi, unajua ile inaweza ikamfanya mtu ubaya ubwela mchana kweupe. Kwa mfano mtu kama huyu, timu tuliocheza nayo leo, timu ya shule ya sekondari hii kama unaikuta Simba iko sawa sawa, huyu Fountain Gate amepona sana bao 8. Sijui umeelewa eh?
Umeona kama ni dhaifu sana.
Ya, si shule ya sekondari hiyo kaka, Fountain Gate. Kwa hiyo unaikuta Simba imekwiva ile yenyewe wenyewe, ile Simba ya ubaya ubwela umekubali. Huyu anakufa goli nyingi kweli kweli. Lakini kwa kuwa tunajitafuta, kwa kuwa timu yetu haijakaa sawa sawa, maana yake ni kwamba hatujafikia ubora tuliokuwa nao. Kwa hiyo bado gari halijawaka kaka. Tukirejea kwenye swali lako, na ukiangalia nini mwalimu anafanya, ana mfano kama mechi hii kikosi cha kwanza ameongezeka Awesu tu, na ni kwa sababu amechukua nafasi ya Joshua Mutale. Maana yake ni kwamba mwalimu anataka kutengeneza timu kwanza ya walau ya first 11 kwa ajili ya kupata ushindi. Baada hapo ndio itakuja mipango ya kina rotation na vitu kama hivi. Kwa hiyo timu yetu bado haijakaa sawa sawa, lakini kwa namna ambavyo tunaendelea improvement ni kubwa sana, na wakati timu haijakaa sawa sawa tunatakiwa kuendelea kushinda, na alhamdulillah tunashinda na tutaendelea kushinda kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu.
Narejea
Prison ndio anafuata sasa.
Nadhani Prison ni mwezi wa 10 kama niko sawa. Kuna ratiba hapa ya FIFA break. Yes, tutapumzika hapo, tutakwenda kwenye michuano ya kimataifa. Tukitoka hapo ndio tunakwenda kukutana na Samson Mbangula.
Na mpango wa kisasi? Mpango wa kulipa kisasi?
Sasa tunawachaje? Mwaka jana wametutia kidonda kinauma mpaka leo. In fact hakitakuwa kisasi, itakuwa ni mechi nyingine nzuri ya kiushindani. It's very early kuanza Vingereza vinakuja tu automatic. Sababu anajulia wewe. Confidence. Ni mapema mno kuzungumzia hiyo mechi kwa sasa. Tunajiandaa kwanza na ratiba iliyopo hapa katika.
kombe la shirikisho
Ya mniulizi, kuna swali ya mniulizi.
Tuanze na hilo afu litakuja hilo.
Tuanze na hilo hilo ambao
Kuna swali ya mniulizi.
Sawa, tuanze na hilo.
Unatoa pole kwa wenzetu.
Malengo ya shirikisho nauliza leo wewe, kuna maswali ya mniulizi waandishi.
Pole pole.
Waandishi, kuna swali ya mniulizi au mnawaonea aibu?
Unatoa pole kwa wenzetu.
Sasa ndio nimesema hivi, mipango ya kombe la shirikisho ikoje na kuna wengine ambao wametoka.
Swali nimelisubia. Achana na mipango wewe, mipango ipogo tu.
Wengine wametoka mapema tu.
Kuna swali lianze hapa.
Sawa, sawa.
Mnanikatili.
Unatoa pole.
Nimesimama hapa zaidi ya dakika 15, mniulize hili swali. Nilitegemea ndo lingekuwa swali la pili, amniulizi.
Unatoa pole kwa waliotoka.
Swali zuri sana Zuberi Msabaha.
Zuberi Jackson.
Jackson Msabaha. Swali zuri sana. I really appreciate hilo swali. Kusema ukweli wa Mungu, mimi nina furaha sana sana Azam FC kuondolewa na Coastal Union kuondolewa.
Mbona ushatoka? Si mechi wanacheza sasa hivi.
Chagua mwenyewe.
Lolote linaweza likatokea football. Shisha.
Shughuli imeshaisha. Chagua mwenyewe hapo kuweka RIP ama inna lillahi.
Kinachokufanya usifurahie kwa maana ya Azam, ufurahie kwa maana Azam kutoka ni kwa sababu amechukua nafasi yako, na Coastal Union wanakosa gani?
Kusema ukweli, nimefurahi mno Azam kutolewa na Coast kutolewa. Nayo furaha ya hali ya ndani kabisa, na atakayejisikia vibaya ajisikie vibaya, lakini ndo ukweli wenyewe huu.
Tuanze na Azam.
Nimefurahi vibaya mno, na hili nitarudia, nimefurahi vibaya mno Azam kutolewa, na hili nalisema bila kificho ndugu zanguni. Nimefurahi Azam kutolewa, nimefurahi na Coastal Union kutolewa. Sababu ya kwanza, tulieni naongea mimi. Sababu ya kwanza, tukianza na Azam FC. Azam tuliwaambia Champions League sio swala la hamu, yani umeshikwa hamu ya kushiriki Champions League. Champions League ni maandalizi na ubora. Nyie hamna huo ubora wa kwenda kushiriki Champions League. Tuliwaeleza haya mambo mwezi wa 5 mwaka jana. Tuliwaambia nyinyi hamna ubora wa kwenda. Hatukuambia watu wachie nafasi ya pili, na hilo wala halikuwa lengo letu, na sisi wala hatujilaumu kushika nafasi ya tatu. Tunastahili kwa sababu ya timu tuliyokuwa nayo msimu uliopita. Msimu uliopita hata tungeshika nafasi ya 7, sisi kwetu it was okay, kwa sababu tulikuwa tunastahili kwa aina ya wachezaji tuliokuwa nao. Lakini tukawaambia Azam, hamuwezi Champions League nyinyi, hamwijui Champions League nyinyi. Group stage ya kombe la shirikisho hamjawahi kucheza, hamuwezi Champions League. Acheni hamu, sio swala la kutamani, hamna huo ubora nyinyi Champions League. Wakajitutumua raundi ya nini, preliminary round, watu wameondolewa. Yani kabla sisi hatujaanza hata kucheza, Azam ameshaondolewa Mbande nyumbani kwao mapema vibaya mno.
Karudishwa Mbande.
Na kama mna record, ndio timu ya kwanza kuondolewa. Sijui mnajua hilo eh? Sababu mechi yao si ilikuwa mapema. Ndio timu ya kwanza kuondolewa Champions League, Azam FC msimu huu. Kwa hiyo wameweka record nyingine mbaya kabisa barani Afrika. Ndio timu ya kwanza kuondolewa. Kwa hiyo tumefurahi mno wao kuondolewa sana, kwa sababu tulichowaambia kimekuja kutokea hivi sasa. Na wao wenyewe walisema Champions League is not for everybody. Champions League sio ya kila mtu. Kweli wameamini Champions League sio ya kila mtu. Coastal Union wao na wenyewe nimefurahi, sababu hapa katikati walituletea mtima nyongo, kasema okay, acha tuombe dua zetu.
Ubaya
Walituletea ubaya, sisi tumewaletea ubwela. Tumewalipa mchezaji na wao tumewalipa, alafu wakarudisha hela yetu. Tukasema malipo ni hapa hapa, chali kula tatu kavu, ubaya ubwela.
ndio maana halisi ya ubaya ubwela.
Lakini jambo moja la msingi ningependa kuviambia vilabu vya Tanzania, wasituone Simba tumefanikiwa kwenye michuano ya kimataifa wakafikiri ni rahisi.
Ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu kweli kweli. Unaona Simba tunamtia Horoya bao 7. Unaona Simba tunamfunga Wydad. Simba tunamfunga Al Ahly. Simba tunafanya ubaya ubwela kwenye Champions League. Sio nyepesi hata kidogo. Unajua hawa wameshatuzoea. Kwa hiyo wanaona okay, kama Simba kafungwa na Prison, maana yake Simba hii kwenye Champions League hata sisi tunaweza tukafanya makubwa. Kumbe ni vitu viwili tofauti. Sasa basi, Champions League inahitaji kwanza uwekezaji wa kweli. Mwekezaji anayeweza kutamba kwenye Champions League Tanzania hii ni Mohamed Dewji. Wengine wana kazi kubwa ya kujifunza Dewji amefanya kitu gani kwenye Champions League, la kwanza. La pili, wanahitaji commitment ya viongozi ambao wao hawana hiyo commitment. La tatu, wanahitaji wachezaji kweli wa Champions League ambayo yote hiyo Azam FC na timu nyingine hawana. Kwa hiyo sio swala jepesi hata kidogo. Lakini hapa ningependa kuzungumza specifically na Azam FC kwa sababu mimi ni semaji la CAF. Azam iko chini yangu. Azam wasikate tamaa na kuondolewa mapema kwenye Champions League. Simba Sports Club tumefikia utawala wa soka la Afrika baada ya miaka 80 na tangu kuanzishwa kwetu. Leo hii Azam ana miaka 10, sijui 11, sijui mingapi.